Kila mtu anapenda madaraka, lakini madaraka bila wajibu hayana faida katika jamii. Na mwanafunzi yeyote wa Yesu anafahamu kwamba Bwana wetu Yesu alikuwa na madaraka yaliyozaa mamlaka, na mamlaka ile aliitumia ili kuleta ukombozi na kufanya uponyaji na kazi mbalimbali za kimungu ambazo zilionekana. Katika kitabu cha Luka 10:19 tunaona miongoni mwa mamlaka ambayo Bwana Yesu anatupa na faida zake. Neno la Mungu linatuambia kitabu cha Luka 10:19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa sababu hiyo, mamlaka ni kitendea kazi kinachoweza kusaidia Mkristo au mwanafunzi wa Yesu ili uweze kuzitenda zile kazi alizokuagiza Mungu wetu na uweze kufanikisha majukumu ambayo yanahitajika. Kwa sababu hiyo, kila tunapotamani kuwa na mamlaka katika Kristo, tufahamu kwamba mamlaka inaambatana na wajibu, inaambatana na majukumu. Na majukumu haya tunayazungumzia ni kama vile wajibu wa kuombea wengine, na vile vile tunazungumzia wajibu wa kuwalinda wengine katika maombi, hao wakiwa ni ndugu zako, hao wakiwa ni watoto wako, hao wakiwa ni wazee wako. Kwa hivyo kuokoka au kumjia Yesu kunakupa wewe majukumu ya kuanza kuijenga nyumba unayotoka, kwamba wewe ni kijana au kwamba wewe ni mzee, lakini unapokuja kwa Yesu ndio unaanza kupata sasa jukumu, ndio unaanza kupata vitendea kazi vya kuwezesha wewe kuilinda ile nyumba unayotoka au kuilinda ile familia unayotoka. Kwa hivyo kinachotakiwa katika yote, tunatakiwa tupende kutenda majukumu, na huku kupenda kutenda majukumu yetu katika Kristo ndiko kunakotuzalishia mamlaka na hatimaye madaraka ambayo yataturahisishia katika maeneo mbalimbali ya maisha. Yesu anatufundisha katika kitabu cha Luka sura ya 22 mstari ule wa 31. Katika Luka sura ya 22 mstari ule wa 31 anatupa mfano au anatuwakilishia mfano ye mwenyewe wa jinsi alivyotumia madaraka yake na mamlaka yake katika kufanikisha ujenzi wa kanisa, ujenzi wa familia na ujenzi wa Mkristo mmoja mmoja. Kitabu hicho kinasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Naanza mstari ule wa 31 mpaka mstari ule wa 32. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nao utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Utakapokuja kwa Kristo na ukishapata mafundisho haya yote, kazi yako kubwa ni kuimarisha ndugu zako, kuimarisha nyumba ya babako, kuimarisha nyumbani kwako na wanao, na kuhakikisha kwamba neno la Mungu linakaa kati ya watu wako na ushindi unapatikana kati ya watu wako. Kwa hivyo kazi yako kubwa ni kupenda kutenda majukumu, alafu uweze kuwa nayo hiyo mamlaka. Kwa hiyo wajibu na wajibu unaambatana na madaraka unayopewa, na bila kuwa na wajibu stahiki, madaraka hayana faida katika jamii unayotoka. Kwa hiyo ukimwomba Mungu akupe Madaraka unaanza kwanza kuomba wajibu, akufundishe jinsi ya kutenda kazi pamoja na Kristo, akufundishe jinsi ya kuombea ndugu zako na jamii yako na taifa lako, akufundishe jinsi ya kushindana na nguvu zilizo kinyume na jamii yako na familia yako na taifa lako. Ukishakuwa unafanya hayo kila siku, unawaita wanao, unaweka mikono juu ya vichwa vyao na kuomba future ya watoto ipate kuwa nzuri. Unaweka mikono juu ya watoto, unaanza kuomba kwa kusema, wanangu, ninaona maisha mazuri, wewe ukiwa ni daktari wa siku zijazo, wewe ukiwa ni mwanasheria wa siku zijazo, wewe ukiwa ni pilot au engineer wa siku zijazo. Na kadri unavyoendelea kuweka mikono na kuomba, ndivyo unavyoona kile unachokiumba katika kinywa chako, na hapo madaraka na mamlaka ya Kristo inakuwa imeingia ndani mwako na kuanza kutenda kazi.